Serikali imetaka kampuni ya kizalendo ya Songoro Marine Transport Limited ya jijini Mwanza inayojenga kivuko kipya cha Kigongo Busisi mkoani Mwanza kuongeza kasi ili kuwezesha ujenzi wa kivuko hicho. Mhandisi Musa Mgwatu amesema ujenzi wa kivuko hicho unatakiwa kukamilika mwezi Januari mwakani ili kuondolea watumiaji wa kivuko cha Kigongo Busisi adha ya usafiri na usafirishaji. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Regina Sika.
Mafundi wanaojenga kivuko kipya cha Kigongo Busisi mkoani Mwanza wakiwa kazini katika kuhakikisha kuwa ujenzi wa kivuko hicho unakamilika kwa wakati. Ujenzi wa kivuko cha Kigongo Busisi unagharimiwa na serikali kupitia wakala wa ufundi na umeme nchini TEMESA ili kuboresha huduma za uvushaji wa abiria na mizigo katika kivuko hicho ambacho ni kiungo muhimu cha usafiri na usafirishaji kati ya mikoa ya kanda ya Ziwa na nchi za maziwa makuu. Mradi wa ujenzi wa kivuko hicho chenye uwezo wa kubeba tani 250 za mizigo, magari 36 pamoja na abiria 1000 unatekelezwa na kampuni ya kizalendo ya Songoro Marine Transport Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 8.9.
Kitakuwa kina ukubwa wa mita 56 na tani 250. Sisi ujenzi tunaendelea vizuri. Tulifanya design tukishirikiana na kampuni za nje na kampuni yetu tukafanya design, na kama unavyoona wewe mwenyewe ulivyotembea kubwa. Kwa hiyo kazi inaenda vizuri na matarajio yetu mpaka kuja kufikia mwezi wa Februari hii meli itakuwa kwenye maji inafanyiwa ma sea trials commissioning ili iweze kuanza kazi.
Akikagua maendeleo ya ujenzi wa kivuko hicho, afisa mtendaji mkuu wa TEMESA Mhandisi Musa Mgwatu amemtaka mkandarasi kuhakikisha kuwa ujenzi wa kivuko hicho unakamilika ifikapo Januari mwaka 2018.
Nimeridhishwa na hatua ambayo tumefikia mpaka hivi sasa, lakini nizidi kutoa wito kwa mkandarasi kwamba bado anapaswa aongeze kasi, kwa sababu tulikuwa tunakitaka kivuko hiki mwezi wa kwanza mwaka 2018 kulingana na mkataba. Kwa hiyo nina hakika atazidi kujipanga vyema ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika.
Ya Jenerali mstaafu Mabula Mashauri ameelezea kuridhishwa kwake na maendeleo ya ujenzi wa kivuko cha Kigongo Busisi.
Pamoja na kwamba kuna serikali na mpango wa kujenga daraja, lakini jinsi wananchi au Watanzania wanavyoongezeka huwezi kukwepa uwepo wa vivuko. Kwa hiyo ni muda mfupi sana kwa mafanikio haya. Kwa hiyo nawapongeza sana management kwa kufuatilia kwa karibu.
Kukamilika kwa ujenzi wa kivuko hicho kipya kutafanya idadi ya vivuko vinavyotoa huduma katika eneo la Kigongo Busisi kufikia vitatu. Nikiripoti kutoka Mwanza, Reginald Ndesika, TBC.